Ndipo ambapo nikaanza sasa kutaka kusoma chuo cha Biblia. Yeah.
Kwa hiyo safari ya kwanza kutoka kusomea Biblia ulianzia hapa hapa Tanzania au ndo ulienda moja kwa moja Kenya?
Kwa kweli ushuhuda huu bila kumwingiza Askofu Bishop John na askofu mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa hapa Tanzania anaitwa Askofu John. Ka yote haya ni siwezi kumsahau Bishop John kwa kuweza kunichukua na kunilea kwake katika nyumba yake, na process za kuanzia chuo cha Biblia zilianzia hapo. Nikaenda chuo cha Biblia Zambia, nikasoma chuo cha Biblia Arena, nikasoma chuo cha Biblia Wibi Impact Bible Institute cha Dr. Peter Youngren. Japo sikumaliza pale kutokana na matatizo pia tena kuna matatizo ambayo alinipata chuo.
Tatizo gani?
Ndugu mwandishi bwana. Ni matatizo tu ya kutekwa. Nafikiri hilo nitalizungumza siku nyingine kwa sababu kidogo lina upana. Kwa sababu kuna watu tu wenye nia mbaya na mimi ambao hawakuwa na mapenzi mema na mimi. Wahuni tu wa huko Kenya walikuja kunifanyia vurugu hapo.
Yaani Kenya ambako watu hata wakufahamu.
Watu wanifahamu. Kwa hiyo ni moja tu ya matatizo ambayo alinipata. Siwezi kusema kwamba ni sijui Waislamu au ndugu zangu, no, ni wahuni tu, kwa sababu Waislamu ni watu wazuri tu. Yeah. Kwa hiyo nikasoma hapo, nikasoma Seven Seals, Church of Christ and the Reconciliation Ministry. Nimesoma vyuo vingi, lakini lengo la hayo yote sikutaka kuwa mchungaji au kuwa mtumishi ambaye napanda madhabahuni afu sijui ninachokiongea. Nahitaji niwe na knowledge zote. Kale ka knowledge ambayo nimepata kwenye Uislamu kidogo, na nimeingia huku nisibakie tu idle, niwe pia na huku na knowledge ya kutosha, ili nikipanda mbele ya watu au nikisimama mbele za watu basi niweze kuzungumza kitu ambacho kinaeleweka. So leo ni Prophet IPM. Yeah.
Baada ya hapo ndo karudi tena Tanzania.
Narudi Tanzania, yes, na ndo nikaanzisha huduma hii ya Embassy of God for All Nations.
Ulipofika kitu cha kwanza ni moja kwa moja ukapata eneo kila kitu kwamba kanisa nitaliweka hapa, nitaanza hapa, au ulirudi tena kwenye hao watu ambao walikusaidia?
Nafikiri Mungu alishazungumza nami nikiwa Kenya kwamba huduma itakuwa njia ya Bagamoyo. Kwa hiyo kuna mama mmoja nilimwombeaga Tabata huko akanipa eneo, lakini nikamwambia kwamba hili eneo ukinipa mimi niliuze alafu nikanunue tena eneo jingine njia ya Bagamoyo. Akakataa, akasema mimi nataka uweke kanisa hapa hapa. Nilimwombeaga mwanae, Mungu akamsaidia. Lakini tayari Mungu alikuwa ameshanieleza kwamba ni lazima kanisa liwe njia ya Bagamoyo, na ndivyo ambavyo kanisa letu linapatikana njia ya Bagamoyo, Tegeta, Mbuyuni. Kwa nilivyorudi nilifikia of course kwa bishop, kwa sababu ndo alikuwa nimeondoka nchini kwake na nimerudi, lazima nirudi kwake, alafu then ndo nimuombe kibali kwamba sasa mtoto wako naomba niende nikaanze huduma. Kwa hiyo alinikubalia na kunipa baraka zote, na ndo tukaanzisha huduma hii ya Embassy of God for All Nation ambayo iko Dar es Salaam, Tegeta, Mbuyuni. Yes.
Bwana Mungu akubariki sana.
Shukuru sana, asante sana.
Maana safari ni ndefu.
Kabisa, kabisa.
Haya, baada ya hapo kuwa tayari mtumishi wa Bwana Prophet IPM uliokamilika, ndugu na jamaa, kaka pia ambaye alishakukataa akakwambia wewe ni kafiri, ilikuwaje baada walishapata taarifa kwamba tayari ulishafungua kanisa lako ambalo ni kubwa tu,
Of course wanafahamu kwa sababu unajua na wao wana simu, wana mitandao, wanaona. Wanaambiwa na ndugu jamaa na marafiki, bwana ndugu yenu mmemwona hivi. Sometimes una trend, unajua. Wanaona, kwa hiyo wanafahamu. Sorry. Yeah, kwa wanafahamu. Yes.
na haukupata message yoyote, ujumbe wowote au call yoyote kutoka kwa ndugu
Hapana, sijapata. Sijapata kabisa.
mpaka leo hii?
Yes.
Ni miaka mingapi toka umeachana kabisa na familia yako?
Ni muda mrefu, nafika sasa miaka 22. Ni muda.
Mpya kabisa.
Kabisa kabisa.
Na hata mwenyewe hautamani labda kwenda nyumbani kuongea nao,
Unatamani
yaacha yale mambo ya nyuma yaliyopita?
kwenda kuwaona, sababu unajua mimi nina upendo sana na ndugu zangu, nawapenda sana kwa sababu najua ni ndugu zangu tu wale. Ni wazazi wangu tu, ni kaka zangu, ni dada zangu, hivyo nawapenda sana. Siwezi kuweka chuki katika namna yoyote. Wao wananiona mimi ndo mkosa, lakini mimi naona wale ni ndugu zangu tu. Ni maswala tu ya imani yametokea hayo. Tunatalifiana katika imani, basi hilo ndo ambalo yani kikubwa ni imani ndo kinachofanya tunakuwa mbali, hatusalimiani, hatupigiani simu, hatutaki kuonana, lakini mimi sina chuki nao, nawapenda sana sana. Yeah.
Hilo ndio ninalowaambia sasa hivi.
Kabisa.
Huko ambako labda wakasikia IPM sasa hivi anazungumza
Yani popote pale watakaponisikia, watakaponiona, watakapoona interview hii, basi wafahamu kwamba mimi sina chuki nao na nawapenda sana. Yeah. Na waniombee dua. Waniombee dua kama wanaona dua njema huku nilipo sipo, basi sio kunichukia, ni kuniombea dua njema.
njema.
Kuna kitu kimoja tunasema mwisho mwema, waniombee niwe na mwisho mwema. Yes. Yeah.
Na wewe zaidi zaidi hauwaombei labda wabadilike?
Mimi siwaombee wabadilike, kwa sababu huu wito ni mimi ndo nimeupata mimi na Mungu. Kwa kawa na wao watapata wito sawa, waje waingie katika wokovu na wakaribisha. Yeah, kwa sababu huwezi ukatoka katika imani moja kwenda kwenye imani nyingine kwa kushawishiwa. Hapana, ni lazima kuwe kuna kitu cha ziada. Yeah.
Haya, turudi kwa watu mbalimbali ambao labda wanakutazama. Huenda wengine wanakutazama kwa mtazamo chanya, lakini kuna wengine wanakutazama kwa mtazamo hasi. Hususan katika watu ambao labda umetoka katika dini yao. Huenda wanasema pesa, mali. Kwa nini labda ameenda kule ndio maana amepata mali kwa haraka sana? Huenda ndo kilikuwa ni kishawishi chake kikubwa kwa kuiacha dini ya Kiislamu.
Mimi nafikiri hakuna kitu chenye thamani. Ndo haya na huwa napenda kuzungumza kwa mtu ambaye hajui dini, sivyo? Hakuna sababu, yani huna excuse ya kuiacha dini ya Kiislamu kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya mke, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya chochote kile. Yani hakuna excuse. Lakini kama jinsi ninavyozungumza, mimi sijafuata fedha wala sijafuata mali, kwa sababu mimi sitakufa na mali, sitakufa na mke, sitakufa na mtoto, nitakufa mimi tu. Na nitaulizwa mimi kwa yote niliyoyafanya, yawe mabaya, yawe mazuri. Kwa hiyo ninawajibu tu duniani, watu wote mnaoniangalia all over the world. Mimi nimetokewa na Kristo akaniokoa, akanifanya kuwa mtumishi wake, nisaidie watu hapa duniani wenye matatizo, wenye mapepo, majini, waliorogwa, waliofanyiwa mambo mabaya na mashetani. Ni hii mikono Mungu amenipa nguvu ya kuwaombea watu matatizo yaondoke, na sio kitu kingine. Yeah. Na ndio maana injili yangu unaweza ukaona mimi sitengenezi mazingira yako mambo huko yanayofanyika ambayo mimi sikubaliani nayo. Kwa mfano, kumuona nabii, mimi si prophet. Wako maprofeti wenzangu ambao kumuona private ni milioni 2, 1,600,000, milioni. Yani kama hivi tumezungumza hivi, ndugu mwandishi, tumekaa pamoja hivi, kuniona tu hivi tukazungumza, unatakiwa utoe milioni 2 ndio unione mimi. Sasa mimi sifanyi hivyo. Ningetaka kujitajirisha ningefanya hivyo. Ningetengeneza mafuta, ningetengeneza asali za upako, nikawa nauza milioni, mafuta nauza 500,000, nafanya hivyo, lakini sifanyi hivyo mimi kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kuhudumia watu, sipo kwa ajili ya kuibia watu. Na maandiko yamesema mtawatambua kwa matendo yao, kwa matunda yao. Kwa hiyo IPM usikurupuke tu kunishambulia au kunihukumu, nichunguze, kwa sababu hata maandiko yanasema zijaribuni hizo roho ili mtambue kwamba zinatokana na Mungu au la. Kwa hiyo hilo ndo ninaloweza kuwaeleza. Yeah.
Nadhani jibu ni zuri na jibu ambalo limekamilika. Katika hivyo hivyo kitu ambacho umezungumza mambo ya mafuta sijui maji. Ina maana Mungu hajakuambia labda utumie kitu fulani, ukikiombea hicho kitu mtu akikitumia kinaenda kukumponya?
Kitu chochote mimi nikikitumia kina uwezo wa kumponya mtu yoyote, lakini kinachokuja au athari inayokuja ni kukigeuza kile kitu kuwa ibada. Kwa mfano kitambaa, si maandiko anasema ngoja nijifute kidogo. Paulo alitumia kitambaa, si ndio, kumponya mgonjwa. Lakini haiwezekani sasa kila Sunday tuje na vitambaa.
Hiyo inageuza sasa inakuwa ni ibada. Alafu huyu mtu ni mgonjwa, kanisani wewe unaongoza wagonjwa? Wewe uongoze wagonjwa, focus na wagonjwa. Lakini kitambaa hiki hiki unashangaa kinauzwa 700,000. Yule maskini Buguruni atawezaje kupata huduma yako kama kitambaa unauza 700,000?
Na watu tayari wanaanza kuamini hicho kitambaa na sio Mungu.
Na watu wanaanza kuamini kitambaa, wanashindwa kumwamini Mungu. Mungu anakuwa chini, kitambaa kinakuwa juu. Kumbe mtumishi amekipa value kitambaa ili imani za watu ziamini kwenye kitambaa, yeye ajitajirishe. Sasa hii 500,000 nikikiuza hichi kitambaa na mimi ninaongoza watu 3,000. Kaka, nikinunua ndege kesho utashangaa. Alafu nakwambia Mungu amenibariki, kumbe nimeibia watu. Ndio wanavyofanya baadhi ya watu. Sasa mimi sitaki hizo dhambi. Yaani nimetoka kule nije tena huku niwe fedhuli? Kidogo ninachokipata namshukuru Mungu, maisha yanasonga. Yeah.
Haya, kwenye hicho hicho kidogo unachokipata unamshukuru Mungu hivyo. Waislamu wengi wanasema kwamba utofauti ni kwamba kwenye mambo ya sadaka, watu wengi labda wanaifuata dini hiyo, wachungaji wengi wanakula sadaka za watu. Labda uweke tena hapo tueleze vizuri tofauti na tunaona mashehe ambao wapo msikitini wenyewe wanapata tuseme ni kama wanapewa kama nini?
Kama msaada.
Kama msaada. Lakini kwa upande wa watumishi, wachungaji, manabii wenyewe wanachukua sadaka kila Jumapili, kila baada ya ibada. Utofauti wanasema ni huo kwamba dini ya Kikristo imekaa kwa ajili ya mambo ya sadaka tu kila siku, kuwaibia watu na sio kwenda kuabudu pale. Mtu anaenda kuabudu pale mpaka aende na sadaka.
Nafikiri sio watu wote ambao wapo katika Kristo Yesu wanafanya vitu hivyo, au sio manabii wote wanafanya vitu hivyo, sio wachungaji wote wanafanya vitu hivyo, ila kwa asilimia kubwa sasa hivi imani imegeuzwa kuwa kama biashara. Unaelewa vizuri? Na Waislamu kuna mfumo wao wanaotumia, wanaoendesha. Kwa mfano, kuna mashirika ya Kiislamu ambayo yanasapoti dini, unaona bwana. Kuna mashehe ambao wanalipwa mshahara na mashirika, si ndio? So sio kikubwa, kidogo, anafundisha madrasa pale, anaswalisha, anakuwa msikitini muda wote, anaacha mambo yake, si ndio? Kwa hiyo Waislamu wanasema kwa nini tufanye hivi? Basi kunakuwa na kitu kidogo ambacho anakipata, lakini sio yeye shehe aseme jamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiyai wal mursalin. Leo Waislamu wote kila mmoja hapa ili asomewe dua lazima atoe milioni moja moja. Kwenye Uislamu hiyo haipo. Mtu anatoa sadaka kwa nafsi yake jinsi inavyomuongoza. Kama kuna mchango wa jambo fulani, nataka inunuliwe speaker, si ndio? Au nyumba ya imamu, si ndio? Hiyo sawa. Lakini sasa kwenye Ukristo huku watu wanatake advantage ya vitu vingi sana, unaona bwana. Ndio maana tunaambiwa tunapiga hela kwa sababu nilikuwa natolea mfano kama hivyo, mtu anatengeneza chupa za mafuta, si ndio? Anauza chupa ya mafuta, chupa moja 500,000. Ana kitambaa anauza 300,000, si ndio? Kumuona milioni 2. Unaelewa vizuri? Vikapu vya sadaka viko 7. Na hutaki kuuliza vinaenda wapi, vinafanya nini. Akaunti ya kanisa ina jina la mchungaji, jina binafsi, mweka hazina mwanae, unaelewa vizuri, mhasibu mke wake, kila kitu wanafanya wao. Kesho na kesho kutwa wakitajirika wanakuambia Mungu amewabariki. Ukiwaangalia maisha yao kabla ya hiyo huduma walikuwa wanafanya vitu gani? Hakuna walichokuwa wanakifanya. Lakini wanakuambia Mungu amewabariki. Kwa hiyo watu wana haki ya kusema kwamba dini zimegeuzwa kuwa biashara kutokana na baadhi ya watu wachache wenye nia chafu wanaotuharibia hii industry ambayo tunaifanya. Yeah.
Labda kwenye uelewa wako na experience ambayo kubwa ambayo umeipata kutoka katika elimu zote, pande mbili zote, dini ya Kiislamu na Kikristo, kuna baadhi ya watu pia wachungaji wengine wanaenda mbali zaidi kuchukua nguvu tofauti na ambavyo Mungu amewapa. Hili pia imekaaje? Hili kwako iko vipi?
Hili swala ni kweli, na uwezi ukazungumzia mambo yaliyoko ndani ya mtungi wakati wewe uko nje ya mtungi. Unaweza ukapata majibu ya vitu vilivyopo ndani ya mtungi kama na wewe uko ndani ya mtungi. Mimi nimeona watu wakifanya hivyo, na mwandishi utakubaliana tu na mimi Katika hiki ninachokizungumza, japo ni kigumu sana, na maswali yako mengine yana riski maisha yangu, lakini nitayajibu tu, kwa sababu hii dunia ukiwa mnafiki utakufa na usipokuwa mnafiki utakufa. Hakuna Muislamu, sawa, anayeweza, hakuna shehe wa Kiislamu anayeweza kusema jamani, msiende msikiti wa Mtoro, kuna majini mle, njooni msikiti wa Kichangani, msiende misikiti ya Tanga, msiende, njooni misikiti ya Kibaha, au msiende misikiti ya Kibaha, njooni misikiti ya wapi, ya Gongo la Mboto. Hakuna shehe anaweza akasema hivyo. Muislamu anaingia msikiti wowote, lakini sio kwenye Ukristo, huku uingii kanisa lolote. Ndio maana watu wanapromoti kanisa kwa nguvu zote, ili watu waje waingie mle wapigwe pesa. Kwa sababu wewe unakwenda kuchukua uchawi, una mix issues kwenye madhabahu ili watu wajae. Watu wakijaa michango utawaambia unayoyataka, si ndio? Ninunulieni gari, nifanyeni hivi ili we uwe tajiri brother. Kwa sababu kwa nini mimi IPM nisimsifie Tony Kapola? Si kuna pastor anaitwa Tony Kapola, si ndio? Si anafanya vizuri sana. Ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Anahubiri vizuri sana. He is a man of God, si ndio? Kwa nini mimi IPM nisimpromote Tony Kapola? Kwamba Tony Kapola he is a man of God. Mungu anamtumia, nendeni mkasali kwake. Kwa nini mimi sisemi hivyo? Kwa nini? Kuna pastor anaitwa Pastor Nick IPM, si ndio? Kijana mdogo Mungu anamtumia. Kwa nini tusiseme nendeni kwa Pastor Nick IPM, yuko Gongo la Mboto, Mungu anamtumia yule kijana? Kwa nini? Kuna Pastor Mgogo, si ndio? Kwa nini siseme kuna pastor anaitwa Pastor Mgogo, anafundisha vizuri sana, mafundisho yake yanabariki watu, nendeni kwake. Kwa nini mimi nisiseme hivyo? Kwa nini mimi nakomandi watu waje kwangu tu? Ni kwa sababu mimi nina maslahi na hao watu. Laiti ningekuwa sina maslahi na hao watu, basi mimi ningekuwa niko tayari kumwambia Mkristo yote aende kwenye huduma yoyote ya kiroho, naye atapata nini? Msaada. Ndio maana tunapigana mawe, yule mchawi, yule mshirikina, huyu IPM katoka kwenye Uislamu ana majini, huyu hivi, kwa sababu lengo si kuwapeleka watu mbinguni, lengo ni kuwatumia hao watu kwa maslahi yetu sisi. Kwa hiyo ukisema masuala ya uchawi, brother, yapo. Mimi naweza nikakupa hata 70%.
Mtumishi wa Mungu,
Watumishi wa Mungu, nakwambia ukweli. Ndio maana nakwambia hii ni swali ulioniuliza ni bomu hili. Lakini mimi najiripua tu. Kwa sababu ukiwa mnafiki utakufa, usipokuwa mnafiki utakufa. Watu wana mix issues bros, ili watu wajaze.
wajaze sadaka.
Wajaze watu, watu wakija sasa ndo mambo yanakwenda. Ndio maana nilikuwa namwambia mtu mmoja, nikamwambia mwanangu, ukitaka kuombewa mambo yako yaende, mtafute mtumishi ambaye hajajaza kanisa. Huyo ana Mungu. Hawa nyomi nyomi hawa waogope sana. Mtangazaji natosha, nataka kunichongea tu.
Amna, unajua tunaongea ukweli na ongea ukweli. Ukweli siku zote unamweka mtu huru. Unakuwa wazi hata sehemu yote unakuwa hata mtu ambaye anakutakia mabaya anaogopa kufanya mabaya kwa sababu Mungu pia anasimama na wewe. Sawa, umeongea hilo na watu watakuwa wameelewa kwa makini.
Yesu alitembea mjini na vijijini akihubiri ufalme wa Mungu. Sivyo? Mimi nimeona watu hawataki, wameng'ang'ania mjini tu. Kwa sababu mjini ndo kuna maslahi. Pale Mbeya kijijini, Tukuyu huko, sijui Kigoma vijijini huko. Unaenda kuanzisha huduma huko, utapata nini? Huwezi kupata kitu. Lazima tujae mjini, tupambane hapa, tuminyane. Kwa hiyo watu wana mix issues bros. Kabisa. Ili kuhakikisha kwamba mambo yao yanafanyaje? Yanakwenda. Ndio maana mtu anaanzisha huduma ndani ya miaka 4 amenunua ndege. Unajiuliza kapataje hiyo ndege? Ndani ya miaka 4 kapataje hiyo ndege? Yaani nini kimetokea mpaka mtu kanunua ndege ndani ya miaka 4? Ndio maana watu wanasema tuanzishe tu makanisa. Makanisa yanaanzishwa tu. Kwa sababu uhalisia ni kwamba watu hawataki kuhudumia watu ndani ya hiyo, katika hizo huduma wana maslahi yao binafsi.
Kwa nini anunue ndege na kwa nini asitoe sadaka labda kwa wale watu ambao wenyewe mahitaji?
Ndio maana nazungumza, kuna clip yangu moja nilizungumza nikasema wanajenga hospitali. Sawa, hospitali ni ya kanisa. Alafu waliochangia ni waumini wa kanisa. Na waumini hao ni waumini wa kudumu. Mtoto anaumwa anazidiwa, hospitali inamkataa yule mtoto. Na mama ndo aliyetoa sadaka ya kujenga hiyo hospitali. Mtu mmoja anani challenge anasema, kwa hiyo wewe unataka watu wasitoe hela, hiyo hospitali itajiendeshaje? Basi msingeomba hela ya yule mtu aliyefanyaje, aliyechangia hiyo hospitali ijengwe.
Huwezi ukasema huyo mtu ambaye amechangia hiyo hospitali ijengwe, yeye kila siku ndo anaumwa yeye tu. Hapana. Nyie mnatibia watu zaidi ya 500, anakuja mtu mmoja ambaye ni muhusika wa hiyo hospitali, mnashindwa kumsaidia kwa mara moja. Kuna maslahi hapo brother, biashara hizo. Yeah. Biashara hizo.
Nadhani wamekuelewa kwa makini sana na wanajua kwamba Prophet IPM ni prophet wa aina gani. Haya, kwenye mafundisho yako ya ibada, ina maana una mixa vitu vyote. Elimu ya dini ya Kiislamu, Qur'an unaitumia, Biblia unaitumia, au umeachana na kitu kimoja?
Unajua kitu kibaya, ninahubiri, huwa ninahubiri, mimi nahubiri, mimi ni mchungaji, si ndio? Nahubiri Biblia. Lakini sio dhambi kutoa fundisho kwenye kitabu cha nini? Cha Qur'an na kukitolea mfano katika mafundisho yangu kwa lugha nzuri, kwa nia njema ya kutaka kuwajenga watu. Sababu mimi situkani, mimi sikashifu dini ya mtu, sikashifu imani ya mtu, sikashifu dhehebu la mtu, simkashifu mtu. Mimi hata wanaonitukana kwenye akaunti yangu utaona na wajibu, wewe utakufa. Hapana, si ndio? Kwa sababu mimi nahubiri amani na mimi ndo kiongozi. Kuna kiongozi lazima uhubiri nini? Uhubiri amani, sio chuki. Kwa hiyo sioni dhambi, kwa sababu ndugu mwandishi, kwenye chuo cha Biblia kwa mtu aliyesoma, uwe mchungaji, si ndio? Kuna somo linaitwa religion, masuala ya dini. Mmo mnafundishana nini? Mnafundishwa dini. Kwenye chuo cha Biblia kuna somo la sijui labda vyuo vingine, lakini vyuo nilivyosoma mimi lazima kuna somo la kufundishwa nini? Uislamu. Mnajifunza Uislamu katika chuo cha Biblia. Kwa hiyo mchungaji aliyeiva lazima ajue vyote. Ujue Qur'ani, wanavyosema wao Uislamu ni dini ya haki, lazima ukasome hiyo haki ikoje. Usiwapinge tu. Kausome Uislamu uelewe vizuri, ili uambie jamani, nimesoma kule nimeona tu madudu, hamna chochote, si ndio? Na huyo Muislamu pia asome Biblia aielewe, ili aseme kwenye Ukristo kuna madudu. Lakini mimi nawajibu napokuwa naufundisha alafu na mix issues, nachukua labda na koti aya ya Kiislamu nasoma, mi kwangu sioni kama ni makosa, kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe wangu vizuri, watu waweze kuelewa. Na brother, mchezaji anayecheza miguu miwili huyo anatisha kwenye uwanja. Asante.
Mchezaji anaocheza kwa kutumia miguu miwili huyu anatisha kwenye uwanja. Kwa hiyo mtumishi wetu hapa anatumia miguu yote miwili. Haya, kidogo hapa turudi kwenye upande wa familia. Familia yako ipo vipi sasa hivi? Una mke, watoto, nini?
Mimi na mke anaitwa Lilian, msichana mmoja mzuri sana. Lakini watoto bado hatujabahatika kupata. Ndio nipo kwenye mazoezi ya kupambana ili watoto waweze kupatikana. Yes.
Mungu atabariki. Ni muda gani?
Tuna ndoa yetu na miaka 9 sasa. Yes, mwakani tunafanya sherehe ya kutimiza 10 years of marriage. Yes.
Haya, na nadhani tuna maswali mengi ya kujiuliza au tuna maswali mengi sana ya kumuuliza, lakini tuipe nafasi pia hii interview tuliyofanya kwa sasa hivi. Tutaendelea tena kufanya interview kuhusiana na maswali mengi sana kuhusiana na mambo ya familia, mambo ya ambayo yalikuwa in deep zaidi. Tutampa nafasi hiyo pia kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea, lakini hatuwezi tukaacha hivi hivi. Na huyu ni mtumishi wa Mungu, hatupe dua yoyote, aidha ya upande wa Kiislamu, Qur'ani, itapendeza zaidi tukaisikia hiyo dua, kwa sababu nishaendaga kwa shehe mmoja hivi, halisomaga dua. Yeye anaanzaga na dua na anamaliza na dua. Tuone kwa Prophet IPM dua.
Ndugu mwandishi, nafikiri unataka kunitega tu. Mimi ni mchungaji sasa, masuala ya dua labda tu niwasomee tu Suratul Fatiha kwa ajili ya tu ya maybe watu wanataka kusikiliza ulimi huyu mtu alikuwa kweli huku au anatutengeneza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Asante sana.
Amina. Haya, nadhani tumesikia hata hiyo
Inaitwa Suratul Fatiha.
Haya. Neno lolote la mwisho la kuzungumza na watu ambao wamekusikiliza sasa hivi?
Neno langu la mwisho, Prophet IPM, mimi ni mtumishi wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu wa watu wote. Sina chuki na mtu yoyote. Sina chuki na Uislamu, sina chuki na Ukristo. Sijatumwa na mtu kama jinsi ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza, katumwa huyo, kajipenyeza, sijui hivi. No. Sijatumwa na mtu yoyote. Mimi namwamini Mungu kwamba ni Mungu wa watu wote. Ninaamini Wakristo wanachokifanya, naamini Waislamu wanachokifanya. Sina matabaka ya kutengeneza chuki kwamba hawa hawa, hapana. Watu wote ni wa Mungu, tuliumbwa na Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji kuhudumiwa na mimi unakaribishwa. Usiogope kwamba itakuwaje, nitakuhudumia vizuri. Ukiamini karama Mwenyezi Mungu alionipa, basi utakuwa salama.
Na masharti yoyote katika kanisa lako au katika ibada yako?
Masharti kwa watu wasije uchi tu. Mimi sipendi watu watembee uchi. Watu waje tu smart, mwanamke vaa nguo iliyopita magoti. Ni mwanaume usije nguo zinaning'inia kwenye makalio huku, hapana. Uwe smart tu, njoo kanisani utahudumiwa na kila kitu kitakuwa sawa. Yes, nashukuru sana.
Haya. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea, hususan katika matukio yote ya kijamii. Kuna watu wanapitia mambo mengi, changamoto nyingi sana. Kuna elimu nyingi sana ambayo unaweza ukazipata hapa. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.
Hii ni program ambayo IPM ninaifanya kila mwisho wa mwezi kwa washirika wote ya kuweza kulisha watoto yatima wasioweza kuwa na baba wala mama. Yesu anasema nilikuwa na njaa hamkuja kuniona, nilikuwa naumwa hamkuja kunitazama. Watu tunajiendekeza sisi, tunamwaga vyakula, tunafanya anasa, lakini tumewasahau yatima na tumeiachia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo linaloweza kukumbusha, hakika unapotoa sadaka ya kuweza kumlisha mtoto yatima asiyekuwa na baba wala mama, akala pipi, akapata mafuta, akala unga, akanywa juisi, akafuliwa nguo zake kama jinsi tunavyoweza kuona. Moja ya sadaka ambazo tunazitoa ni kumlisha yatima asiyekuwa na baba wala mama. Hakika ukifanya hivi, Mungu wa mbinguni atakubariki. Yatima anakusubiri wewe ili uweze kumsaidia. Mungu akubariki. Ni program ya kila mwisho wa mwezi katika kanisa hili la Embassy of God for All Nation. Kwa hiyo ukiwa miongoni mwa watu ambao una upendo, basi unaweza ukashiriki programu hii kwa kuweza kununua kiroba cha unga au chama au chocolate au biskuti, chochote kile ambacho unakiona kabisa, au kanunua vinguo pale Ilala vizuri vidogo vidogo, au vichupi, visidilia, visingland kwa ajili ya kuweza kuwaletea watoto yatima, nao utakuwa miongoni mwa watu ambao Mungu atabariki maisha yako. God bless you in Jesus name. Prophet IPM. Thank you. Wow, natumaini ya kwamba uko salama. Jina langu naitwa Prophet IPM. Usikose kufuatilia Foxe TV. TV ambayo hakika haitakuacha kama jinsi ulivyo. Mambo mbalimbali ya kijamii, historia, mikasa na habari na vitu vingi zaidi vinavyowahusu watu wote, hakika utavipata hapa. Endelea kuangalia Foxe TV uweze kupata mambo mazuri zaidi. Asante.